God have mercy upon us.
Kwani unaniona? Kwani unaniona? Nakuuliza unaniona? Wewe ni mwanga, wewe ni mchawi. Sawa, mimi nawanga ndio. Lakini mimi nawanga kwa maslahi yangu binafsi. Nyinyi ndio mnakwamisha maendeleo ya watu. Wewe ukinipiga, ukiniua utajua mwenyewe. Mimi sihusikani nayo. Mimi nawanga kwa maslahi yangu binafsi. Hayo utajua mwenyewe. Watu wanapambana kila siku ili wapige hatua, ila nyinyi ndio mnakwamisha maendeleo ya watu. Hasa mimi nilipewa kazi ya kuwanga.
God have mercy upon us.
Sina kazi, nitaachaje kazi? Mimi nimefanya kazi. Nawanga kwa maslahi yangu binafsi. Mimi sihusikani nayo. Hivi kwa nini huu muda usingeutumia kuweza kupumzika? Ungeweza kulala saa hizi. Unawanga, unapigwa na baridi, unatembea na magiza kwa ajili tu ya kufaidika na mimi. Si ungelala kama mimi nilivyolala. Tena sio tu kulala, unalala kwenye magodoro mazuri ya GOLDSUN. Sio mimi. Nimelala kwenye godoro zuri la GOLDSUN. Godoro ambalo limetengenezwa kwa material ya kisasa ya fiber. Magodoro ambayo yenye ubora wa hali ya juu. Kwanza, haumii, unalala ukiwa na tabasamu zuri na unaamka na tabasamu zuri. Magodoro yenye material mazuri ambayo yatakayokufanya uti wako wa mgongo usiumie wala nini. Tena magodoro ya GOLDSUN yanaweza kukusaidia sio tu uti wako wa mgongo kutokuumia, lakini magodoro ya GOLDSUN hayapitishi kimiminika cha aina yoyote. Kama ni mtoto anajisaidia au unauguza mgonjwa au vipi, ni magodoro ambayo yana material mazuri ya fiber, ambayo ni magodoro ambayo yana ubora wa hali ya juu. Hivyo huwezi kuumia wala kuteseka kupitia kulala. Magodoro ya GOLDSUN ni mkombozi wa usingizi kitandani. Tumia huu muda kuhakikisha unafurahia usingizi kwa magodoro ya GOLDSUN. Sio unawangawanga kijana mdogo kama wewe. Huu muda unaweza kutumia kupumzika huko na mke wako au na girlfriend wako, si na mpenzi wako. Unawangawanga. Nenda kalale magodoro ya GOLDSUN. Wewe vipi bwana? Kwa hiyo na mimi nije kulala. Hebu toka pale.